Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia pamoja na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Haya ni majawabu juu ya sehemu ya pili aliyoitoa Bwana Haji Upepo katika silsila yake ya waabudiaji makaburi. Kwanza kabisa, Bwana Haji Upepo ameshindwa kuja kujibu yale tuliyoyazungumza kama majawabu dhidi yake katika majlis iliyopita, na huu ni ushahidi tosha wenye kuonesha kwamba masufi na watetezi wao hawana hoja. Kama wangekuwa nazo wangezitoa, lakini hawana hoja, ndio maana wanashindwa kuja kujibu. Kama wanavyosema, faqidu shay'i la yu'tihi, asiyekuwa nacho hawezi kutoa. Yani wewe umekuja ukazungumza ukawatuhumu hao unawaita mawahabi kwamba ni wapotoshaji, ni waongo, ni mafedhuli. Tumeelewana? Sasa wamekuja hao masalafi wakakujibu, wakabainisha tena kwa hoja kabisa, na baada yake wakarejesha lile jambo ambalo kwamba walikuwa wamewanasibishia kwako wewe kwamba nyinyi masufi ndiyo waongo na si wa kweli na hamna hoja. Sasa cha ajabu, unakuja wewe badala ya kuanza kujibu na kujitakasa, kujisafisha na kuwasafisha watu wako, unayaacha yale yaliyopita kama yalivyopita. Kwa hii ni kuonesha kwamba tayari umeridhika na umekubali na kuwaaminisha na kuwakubalisha watu wako kwamba kweli wewe ni muongo, si mkweli. Alhamdulillah. Na watu wenye akili timamu na ambao fikra zao ziko huru, bila shaka wanalifahamu hilo. Kwa hili wanaona kabisa kwamba wewe ni muongo na sio mkweli. Allah atuongoze katika njia ya sawa sawa. Sasa tukiendelea katika majawabu ya majlisi ya pili ya Bwana Haji Upepo, kikubwa zaidi cha kujibu katika majlisi hii ni kile kilichonasibishwa na al-Imamu Ahmad ibn Hanbal al-Shaybani rahimahullahu ta'ala, kwamba aliona kwamba hakuna tatizo, aliruhusu watu kwenda kujipangusa kwenye kaburi la walii au mtu mwema au kubusu kaburi hilo kwa kutaka baraka. Hili ndio jambo kubwa zaidi la kujibu katika majlisi yetu hii. Ama kuhusiana na al-Imam Ibn Hibban al-Busti rahimahullahu ta'ala,
Tunaye mwanachuoni mwingine ambaye ni Ibn Hibban rahimahullahu ta'ala, mwanachuoni mkubwa wa Ahlus Sunna wal Jamaa, katika kitabu chake Athiqat. Tukifungua hiki kitabu katika juzuu ya 8 ukurasa wa 456 mpaka 457, akitoa tarjama ya Ali ibn Musa Ridha, mmoja katika kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam rahimahullahu ta'ala. Ibn Hibban alikuwa akielezea kuhusu Ali ibn Musa Ridha, na katika ukurasa huu tuliotaja akasema kwamba wamata Ali ibn Musa Ridha bitus, na alikufa huyo Ali ibn Musa Ridha katika eneo la Tus, min sharbati saqahu iyaha al-Ma'mun, kutokana na kinywaji ambacho alinyweshwa na Ma'mun. Famata min sa'atihi wadhalika fi yaumi sabti akhiri yaumi sanata thalathin wa mi'atain, lilikuwa katika siku ya Jumamosi tena ya mwishoni mwa mwaka wa 203. Sasa anasema Ibn Hibban rahimahullahu ta'ala, ambaye tutaona hapa kwa fikra za mawahabi, na yeye anaingia katika orodha ya washirikina wanaoabudia makaburi masufi. Anasema Ibn Hibban, ambaye ajabu sana humtaja wao kama ni mwanachuoni na wakatolea dalili kutoka kwenye vitabu vyake, Wakasoma vitabu vyake, lakini ajabu sana, kwa upande mwingine wanamkufurisha kwamba ni mshirikina, ni kuburi, kwa sababu ya hiki anachokisimulia. Acha tukione hapa, ambacho mawahabi wakimwona mtu ameamini kitu kama hiki, wao moja kwa moja huyo ni mshirikina, ni sufi, ni kuburi. Anasema Ibn Hibban rahimahullahu ta'ala akimweleza Ali ibn Musa Ridha radhiyallahu anhu, anasema wa qabruhu bisanabad, na kaburi lake liko kwenye eneo hilo la Sanabad, kharija Nuqan, ambayo ni nje ya eneo la Nuqan. Mashhurun, ni kaburi mashhur linajulikana, yuzaru bijambi qabri Rashid, ambalo lipo pembeni ya kaburi la Harun Rashid na linakuwa linatembelewa. Sasa anasema Ibn Hibban rahimahullahu, anasema qad zurtuhu miraran kathiratan wama hallat bi shiddatun fi waqti muqami bitus fazurtu qabra Ali ibn Musa ar-Ridha salawatullahi ala jaddihi wa alayhi wada'awtu Allah izalataha anni illa istujiba li wazalat anni tilka shiddatu wa hadha shay'un jarrabtuhu miraran fawajadtuhu kadhalika. Anasema Ibn Hibban, mimi kaburi la Ali ibn Musa Ridha ambaye ni katika jukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema kaburi lake mimi mwenyewe nimeshalitembelea mara nyingi tu, na anasema haikutokea shida yoyote kwangu muda ambao nipo hapo kwenye eneo la Tus au kwenye mji wa Tus, haikutokea shida yoyote. Kisha baada ya shida hiyo nikaenda kwenye kaburi la Ali ibn Musa Ridha na nikamwomba Allah niondoshe shida hiyo, isipokuwa Allah huniitika na huondoka ile shida. Anasema mimi nilipokuwa pale Tus, kila nikikutwa na shida naenda kwenye kaburi la Ali ibn Musa Ridha, kwa kuwa ni mtu mwema, ni katika ukoo na familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa nikienda kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala aniondoshee shida yangu, lakini chini ya kaburi la mjukuu katika wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Majawabu yetu katika hilo ni sawa na majawabu tuliyoyatoa kwa Al-Imamu Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Saydul Khatir katika majlisi iliyopita. Tunasema kwamba kitendo alichokifanya Ibn Hibban rahimahullah cha kwenda kuomba dua kwenye kaburi la mmoja katika wajukuu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, hicho kitendo ni kitendo ambacho hakikubaliki kwa sababu hakina dalili wala hakina maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam juu yake. Na huu ndiyo msingi aliotufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao tunatakiwa tushikamane nao, na kila mmoja lazima aushike msingi huo. Bwana Mtume anasema, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, atakayefanya amali yoyote, atakayefanya ibada yoyote, laisa alayhi amruna, ambayo kwamba haikuwa au halina jambo hilo juu yake amri yetu, mafunzo yetu, maelekezo yetu, fahuwa raddun, jambo hilo litarudishwa, halitokubalika. Huu ni msingi madhubuti katika dini yetu. Ameeleza al-Imamu Ibn Daqiq al-Eid rahimahullah kwenye kitabu chake Sharh al-Arba'in an-Nawawiyya kwamba hii hadithi na riwaya yake iliyotangulia man ahdatha fi amrina hadha yaonesha kuyapinga na kuyakataa yote yaliyozushwa katika hii dini. Tumeelewana? Kwa hiyo jambo la Imamu Ibn Hibban rahimahullah ni jambo ambalo halikubaliki mpaka tupate dalili kutoka kwa Bwana Mtume ni mahala gani kafundisha jambo hilo. Makaburi ya waja wema yalikuwepo katika zama zake Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Mahala gani Bwana Mtume alikwenda labda kwenye kaburi la Nabii Ibrahim alayhi salam, halafu akafundisha kwamba ukiomba dua kwenye kaburi la Nabii Ibrahim au la mja mwema basi utajibiwa? Hakuna mahali hapo. Bila shaka wenye kushikamana na vile alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ndio wako sawa sawa sawa.
Ama wenye kwenda kinyume na vile alivyokuwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam hawatakuwa sawa sawa. Kwa hiyo haitokubalika kile ambacho kinakwenda kinyume na maelekezo ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Na pia ifahamike kwamba Ibn Hibban rahimahullahu ta'ala alichokifanya, alikwenda kumuomba Allah kwenye kaburi, na wala alichokifanya si kama wafanyavyo masufi, kama tulivyosema katika majlisi iliyopita. Masufi wanakwenda kuwaomba wafu na kuwaita wao wafu kabisa, tunakuomba, tunakuomba tusaidie. Lakini Ibn Hibban alikwenda kumuomba Allah tabarak wa taala. Kwa hiyo kule kuitakidi kwake kwamba labda kuomba dua kwenye kumuomba Allah kwenye kaburi la mtu mwema itakuwa ni sababu ya kujibiwa, hilo ndilo jambo ambalo halikubaliki mpaka liwe na ushahidi kutoka kwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Sasa tukija katika hili ambalo kwamba limenasibishwa na al-Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala, kama anavyoeleza Bwana Haji Upepo na akiyasoma maelezo.
Lakini tukiachana na Ibn Hibban rahimahullahu ta'ala, tusome kitabu kingine, Al-Ilalu wa Ma'rifatu Rijal, kitabu cha mtoto wa Imam Ahmad ibn Hanbal ambaye ni Abdullah ibn Ahmad, mtoto wake Imam Ahmad aliyemzaa mwanawe kabisa. Kitabu hiki tukifungua katika juzuu ya pili ukurasa wa 492, katika kitabu hiki anaeleza baadhi ya maswali ambayo alimuuliza baba yake ambaye ni Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala. Katika swali la 3243 anasema, saaltuhu, nilimuuliza. Huyu ni mtoto Abdullah ibn Ahmad, ni mtoto wa Imam Ahmad ibn Hanbal. Anasema nilimuuliza baba, yani abahu, anakusudia baba yake. Nilimuuliza baba ani rajuli yamassu mimbara nabiyi sallallahu alayhi wasallam wa yatabaraku bimassihi wa yuqabbiluhu wa yaf'alu bilqabri mithla dhalika au nahwa hadha. Anasema nilimuuliza baba kuhusu mtu ambaye anagusa mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na anatabaruk, anaomba baraka kupitia mimbari ile, kupitia kugusa kule, na anaibusu na anafanya hivyo hivyo kwenye kaburi, hivyo hivyo anafanya kwenye kaburi la Mtume, anagusa, anabusu, anafanya hivyo hivyo. Anasema yuridu bidhalika, anakusudia kwa jambo lake hili ataqarruba ila Allah jalla wa azza, kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndo lengo lake. Anaenda kugusa kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, anabusu ili apate baraka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya nafasi ya yule aliyezikwa kwenye kaburi lile. Abdullah ibn Ahmad anasema namuuliza baba, je, mtu huyu nini hukumu yake? Nini hukumu ya kitendo hiki alichokifanya cha kwenda kugusa kaburi la Mtume na kulibusu? Faqala, akasema Imam Ahmad, la ba'sa bidhalik, hakuna tatizo. La ba'sa bidhalik, hakuna tatizo lolote kwenye jambo hilo. Imam Ahmad ibn Hanbal anaeleza, anasema kwamba hakuna tatizo kubusu kaburi la Mtume na kuligusa mtu ili atabaruk, hakuna tatizo lolote. Hili ni swali ambalo amelieleza mwanawe mwenyewe, anasema nilimuuliza baba, mwanawe Abdullah ibn Ahmad katika kitabu chake Al-Ilal wa Ma'rifatu Rijal. Usije ukatuambia kuna na kauli nyingine ya Imam Ahmad imenukuliwa hivi. Hakuna kauli nzito itakayokuwa na uzito na mashiko na ambayo tuipokee kwa haraka haraka kutoka kwa Imam Ahmad kuliko kauli aliyoieleza mwanawe mwenyewe.
Tunasema kwamba majawabu katika suala hili ni kwamba kwanza kabisa habari hii au riwaya hii ni shadha.
Hii habari au hii riwaya ni shadha, ni riwaya ambayo haikubaliki kwa sababu ya kwamba ni riwaya ambayo kwamba ni shadha, yani ni riwaya ambayo imetofautiana na riwaya za watu wengi ambao ni wa kweli, thiqat, waliopokea kutoka kwa Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala, kinyume na hiki ambacho kimeelezwa katika hii riwaya. Tumeelewana? Kwa hiyo hiyo riwaya ni riwaya ambayo haikubaliki kwa sababu ni shadha, kwa sababu ziko riwaya ambazo zimepokelewa na watu wengi kutoka kwa Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala akilipinga hili jambo ambalo imeonekana kama amelikubali katika riwaya hii, yani hili jambo la kwamba eti ameruhusu kupangusa kaburi, kujipangusa kwenye kaburi au kutaka baraka kwa kubusu kaburi. Jambo hili zimepokelewa riwaya za watu wengi ambazo zinaonyesha kwamba Imamu Ahmad rahimahullah amelipinga hili jambo, anasema, anaonyesha kwamba jambo hili halifai. Sawa? Kwa hii riwaya uliyoiegemea ni riwaya ambayo inaambiwa ni shadha, na wewe unafahamu, umesoma mustalahul hadith kwamba miongoni mwa habari ambazo hazikubaliki ni riwayat ambazo kwamba ni shadha kama inavyofahamika. Sasa hebu tuangalie, je, kuna habari ambazo kwamba zimepokelewa kutoka kwa Imam Ahmad rahimahullah, tena ambazo ni habari ambazo zimepokelewa na watu ambao ni wa kweli, ambazo zinaonyesha kwamba Imam Ahmad amelipinga hilo jambo? Tuangalie riwaya ziko. Riwaya ya kwanza imepokelewa na mtoto wake mwingine, mwanaye mwingine anayeitwa Saleh, Saleh ibn Ahmad ibn Hanbal, na riwaya hii utaipata kwenye kitabu Masailul Imami Ahmad ibn Hanbal riwayat ibnihi Saleh. Rejea kwenye kitabu hiki katika juzuu ya 3 ukurasa wa 60 katika mlango wa Masailu fi ziyara, Masailu fi ziyara. Anasema Saleh ibn al-Imam Ahmad, wa qala fi alladhi yahujju al-faridata yabda'u bi Makkah qabla al-Madina. Na amesema baba, yani Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, kuhusu yule ambaye atakayekwenda kuhiji hija ya faradhi ataanzia Makka kabla ya Madina. Akaendelea akasema kwamba Imamu Ahmad baba yake amesema hivi, wala yuqabbilu alhaita, na wala haitakikani wala asibusu kuta, asibusu ukuta wa kaburi la Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Hii ni riwaya ya kwanza ambayo imepokelewa na mtoto mwingine wa Imam Ahmad, kwa sababu Imam Ahmad rahimahullah alikuwa na mtoto aitwaye Abdullah na mtoto mwingine ni Saleh. Hii riwaya ya kwanza. Riwaya ya pili ameitaja al-Imamu Abu Ya'la al-Farra al-Hanbali rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Al-Masail al-Fiqhiyya juzuu ya kwanza ukurasa wa 215. Anasema wa naqala al-Athram, na amenukulu al-Athram, na huyo al-Athram anafahamika kwamba ni katika ashabu al-Imam Ahmad, katika wanafunzi wa Imam Ahmad, tena mathiqat wa kweli kabisa. Saleh ni mkweli na huyu al-Athram pia ni mkweli. Amenukuu qultu, anasema nimesema mimi al-Athram li Abi Abdillah, kumwambia Abu Abdillah Ahmad bin Hanbal, qabru nabii sallallahu alaihi wasallam yumassu wa yutamassahu bihi, je, kaburi la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam linafaa kuguswa na mtu kwenda kujipangusa kwenye kaburi hilo kutaka baraka? Faqal, akasema al-Imam Ahmad, ma a'rifu hadha, ma a'rifu hadha, sijui mimi jambo hili kama linafaa.
Kwa maana hii anaonyesha kwamba analipinga jambo hili, yani hafahamu kama kuna maelekezo ya Bwana Mtume katika hili au kwa wema waliopita. Kwa mpaka hapa utaona kwamba kuna wanafunzi wawili ambao wamemkhalifu mtu mmoja ambaye ni Abdullah ibn al-Imam Ahmad. Wa kwanza ni Saleh ibn al-Imam Ahmad na wa pili ni mwanafunzi wa Imam Ahmad ambaye ni Al-Athram rahimahumullah. Wao wamepokea, wanaeleza kwamba Imamu Ahmad rahimahullah amelikataza jambo hili, ameona kwamba halifai hili jambo, amelikataa. Wewe umeleta riwaya moja ya Abdullah ibn al-Imam Ahmad. Kwa mpaka hapo utaona kwamba tayari Abdullah ibn al-Imam Ahmad rahimahullah ametofautiana na watu wawili ambao kwamba ni wa kweli. Sawa? Bali huyo Abdullah ibn al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala mwenyewe ambaye amepokea hiyo riwaya, amepokea riwaya nyingine ambayo inaonekana wazi kama vile kwamba hili jambo halikuwepo tokea zamani, jambo la kwenda kubusu makaburi, kama alivyoitaja al-Imamu Ibn Taymiyyah rahimahullah kwenye kitabu chake Al-Ikhnaiya juzu katika ukurasa wa 416. Almuhimu, ametaja Ibn Taymiyyah riwaya kwenda paka kwa Abdullah ibn al-Imam Ahmad, amesema hadathani abi, amenisimulia baba yangu Ahmad, qala sami'tu Aba Zaid Hammad ibn Dalil, amesema nimemsikia Zaid Hammad ibn Dalil qala li Sufyan, akisema kumwambia Sufyan yani ibn Uyayna, qal, akasema kana ahadun yatamassahu bilqabr, je, alikuweko mtu yoyote aliyekuwa akijipangusa kwenye kaburi? Qala la. Sufyan ibn Uyayna akasema hapana. Wala yaltazimu alqabr, wala hakupatikana mtu yoyote ambaye alikuwa analazimiana na kaburi analikumbatia. Hii ni riwaya ambayo ameipokea pia imamu mtoto wa Abdullah, mtoto wa Imam Ahmad ambaye ni Abdullah ibn al-Imami Ahmad rahimahullahu ta'ala. Sawa. Kwa hiyo mpaka hapo utaona kwamba kumbe riwaya uliyoitaja ya Abdullah ibn al-Imami Ahmad, sawa, ni riwaya ambayo iko moja tu ambayo imekhalifiana, imekwenda kinyume na riwaya za watu wengi ambao ni thiqat. Na katika hali hiyo ndiyo hii inaitwa riwaya ya Abdullah ibn al-Imam Ahmad itakuwa ni shadh. Na ukirejea katika vitabu vya mustalahul hadith utaona hilo katika ulumul hadith. Je, hadithi ambayo riwaya ambayo kwamba ni shadh ni riwaya gani, na nini hukumu ya riwaya ambayo kwamba ni shadh, inakubalika? Sawa. Ukirejea kwenye Taisiru Mustalah al-Hadith cha Sheikh Mahmud al-Tahan rahimahullah, kwanza ili hadithi iwe sahihi au riwaya iwe ni sahihi inatakiwa iweje? Anasema as-sahih mattasala sanaduhu binaqli al-adli ad-dabiti an mithlihi ila muntahahu min ghairi shudhudhin wala illa. Habari sahihi ni ile ambayo imeungana ile cheni yake kwa unukuu au kwa kunukuu mtu ambaye ni mwadilifu mwenye kuhifadhi vizuri kutoka kwa aliye mfano wake mpaka mwisho wake, mpaka kufika kwa mwenyewe, lakini min ghairi shudhudhin, pasina kuwepo shudhudh, yani usipatikane kule kukhalifu riwaya hiyo isiwe na mukhalafa, isipishane wala isikhalifu riwaya zingine ambazo ni za watu wa kweli ambazo ni nyingi, alafu yenyewe ikawa ni moja. Je, riwaya ambayo ni shadh ni ipi?
Ukirejea kwenye kitabu Al-Manhalu Rawiyu fi Mukhtasari Ulumi Alhadith An-Nabawi, kitabu cha Al-Imamu Badruddin Ibn Jamaa, katika ukurasa wa 50 anasema qala Ash-Shafi'i, amesema Al-Imamu Ash-Shafi'i akizungumzia hadith riwaya ambayo kwamba ni shadh, anasema huwa ma rawahu athiqatu, riwaya ambayo kwamba ni shadh ambayo haikubaliki ni ile ambayo ameipokea mtu ambaye ni mkweli thiqa, lakini mukhalifan lima rawahu nnas, hali ya kuwa ni yenye kukhalifiana, ikawa ni yenye kwenda kinyume na zile riwaya ambazo wamezipokea watu wengi. Yeye kapokea hivi sawa, lakini wakapatikana wapokezi wengine ambao ni wakweli, ni wengi kuliko yeye, wakapokea habari ambayo ni kinyume na hiyo aliyopokea yeye, kama unavyoona hapo kwamba Abdullah ibn al-Imami Ahmad rahimahullah amepokea au amepokea kwamba Imam Ahmad hakuwa akiona tatizo kupangusa kaburi au kubusu. Sasa hii riwaya akaipokea yeye mwenyewe na ni riwaya moja tu ambayo imepokelewa na yeye, hali ya kuwa wako wanafunzi wengine ambao ni wengi wa Imam Ahmad rahimahullah, akiwemo mtoto wake mwingine Saleh na mwanafunzi Al-Athram, wao wamepokea sawa riwaya zenye kuonesha kwamba Imam Ahmad rahimahullah analikataa jambo hilo, anaonesha kwamba hilo jambo halifai. Kwa hiyo hilo linaonesha wazi kwamba hiyo riwaya ni shadh na haikubaliki. Sawa sawa inakuwa ni nini? Sawa sawa ni kwamba Al-Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala hakubaliani na jambo la kubusu kaburi wala kujipangusa kaburi, kwa sababu riwaya yenye kuthibitisha kwamba eti anakubali ni shadh ambayo imepingana na riwaya za mathika ambao ni wa kweli. Bali ukirejea kwenye kitabu Al-Mughni cha Al-Imam Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala, anasema wala yustahabbu at-tamassuhu bihaiti qabrin, wala yustahabbu at-tamassuhu bihaiti qabri nabii sallallahu alaihi wasallam, na wala haipendezi kujipangusa kwenye kaburi la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala takbiluhu, wala kulibusu. Qala Ahmadu, Ibn Qudama anasema amesema Imam Ahmad, ma a'rifu hadha, mimi silijui jambo hili kwamba lilikuweko katika mafunzo au kwa wema waliopita. Waqala al-Athram, na amesema al-Athram, raaitu ahla al-ilm, niliwaona wanachuoni min ahli al-Madina, ambao ni watu wa Madina, la yamassuna qabra an-nabii sallallahu alayhi wasallam, hawaligusi kaburi la Bwana Mtume, yaqumuna min nahiya, bali wanasimama kwa pembeni, fayusallimun, wanamsalimia Bwana Mtume. Qala Abu Abdillah, akasema Imam Ahmad rahimahullah, hakadha kana Ibn Umar yaf'al, hivi ndivyo alivyokuwa Ibn Umar akifanya, akienda kwenye kama ni kwenda kuzuru kumtembelea Bwana Mtume kwenye kaburi lake, basi husimama kwa pembeni kando, anamsalimia Bwana Mtume pasina kugusa kaburi. Mshaona? Kwa hiyo sawa sawa ni kwamba Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala hakubaliani kabisa na jambo hilo la kugusa kaburi au kubusu kaburi kwa sababu ya kutafuta baraka. Bali tukimalizia, huyu kijana anazungumza kuonesha kwamba eti wenye fikra hizi za kulikataa hili jambo ni mawahabi.
Sasa kwa mujibu wa fikra za mawahabi, Imam Ahmad ni kuburiyu. Mtoto wa Imam Ahmad pia atakuwa ni kuburi kwa mujibu wa fikra za mawahabi.
Subhanallah. Bila shaka labda huyu kijana kwa sababu haangalii vitabu vya wanawachuoni wenye kutegemewa. Rejea kwenye kitabu Al-Majmu' Sharh Al-Muhadhab cha Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika juzuu ya 5 ukurasa wa 311. Sawa, anasema waqala Abu Musa au qala Abu Musa wa qala al-Imam Abu al-Hasan Muhammad ibn Marzuq az-Za'farani. Ananukuu hapa Imamu Nawawi rahimahullah kwamba amesema imamu huyu Az-Za'farani, sawa, Akaendelea akasema kwamba amesema wala yastalimu alqabra biyadihi, na wala mtu asiliguse kaburi kwa mkono wake, wala yuqabbiluhu, wala asilibusu. Qala wa ala hadha madat sunna, akasema na juu ya hili ndiyo imepita sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, hivi ndivyo alivyoelekeza Bwana Mtume. Watu walikuwa hawaendi kuzuru makaburi ya kipindi cha Bwana Mtume, bali Bwana Mtume mwenyewe alikuwa ndio akienda kwenye makaburi na masahaba kwenda kufanya ziara. Hawakuwa wakigusa makaburi wala kubusu makaburi, kuonesha kwamba ni jambo lisilokuwepo katika mafunzo. Aha, anasema qala Abu al-Hasan wastilamu al-quburi wa taqbiluha alladhi yaf'aluhu al-awamu al-an min al-mubtada'ati shar'an. Amesema Abu al-Hasan, na kugusa makaburi na kuyabusu, jambo ambalo kwamba wanalifanya watu wengi hivi sasa, watu wa kawaida, ni katika mambo yaliyozuliwa kisheria, almunkarati, tena mambo mabaya kabisa. Sawa, yambaghi tajannubu fi'lihi, inatakikana kujiepusha kuyafanya. Wa yunha fa'iluhu, na anakatazwa, anatakiwa akatazwa mwenye kufanya jambo hili. Akaendelea akasema wala yamsahu alqabr, na wala mtu hataki kujipangusa kwenye kaburi, wala yuqabbiluhu, wala kulibusu, wala yamassuhu, na wala asiliguse. Fa inna dhalika adatu nasara, kwani hakika hilo ni kawaida za Wakristo. Tumeelewana? Haya maelezo yanapatikana kwenye kitabu cha Al-Imamu An-Nawawi Al-Majmu' Sharh Al-Muhadhab. Sasa unasemaje kwamba mawahabi ndio wanaokataza jambo hili? Bali ukirejea kwenye kitabu Ihya'u Ulumiddin, Al-Imamu Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala katika juzuu ya kwanza ukurasa wa 271 anasema fa innal massa wat-takbila lilmashahidi adatu nasara wal yahudi, hakika kugusa makaburi na kuyabusu, hiyo ni kawaida ya Wakristo na Mayahudi. Haya anayasema Imamu Al-Ghazali. Sasa kama yeye ni Wahabi basi utakuja utuambie. Bali Al-Imamu Abdul Qadir Al-Jailani rahimahullah kwenye kitabu chake Al-Ghunya juzuu ya kwanza ukurasa wa 91 pia anasema wa idha zara qabran, na pindi mtu atakapokwenda kulitembelea kaburi, la yada'u yadahu alayhi, basi asiweke mkono wake juu yake, wala yuqabbiluhu, na wala asilibusu kaburi hilo, fa innahu adatu lyahudi, kwani hakika jambo hilo ni kawaida ya Mayahudi. Sasa hawa nao ni mawahabi, bwana Haji Upepo. Kwa hiyo sio na unakurupuka kuwatukana Ahlus Sunnati wal Jamaa, kumbe shida ni kwa sababu ya nini? Ya ufinyu wa maarifa yako na ufinyu wa upekuzi wako. Yaani wewe husomi vitabu vya maulama waliotangulia, unaokota okota tu. Ukishaokota huko kwenye mitandao, basi unakurupuka kuja kuzungumza, mwisho wa siku inakuwa ni aibu, unajiaibisha. Allah akuongoze katika njia ya sawa sawa. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.